Maftaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Ni kweli kabisa unalozungumza kwamba nimekuwa wakati mwingine naunga mkono, sio wakati wote. Nimekuwa naunga mkono baadhi ya mambo na hasa kwenye bajeti kuu ya serikali ambayo yanaletwa ndani ya bunge ili tuweze kuyapitisha na baadaye wananchi waweze kupata huduma kupitia ile bajeti. Kwanza sio kweli kwamba nimekuwa nikiunga mkono kila kitu. Na niwaeleze tu Watanzania wanaonisikiliza. Nikiwa ndani ya bunge, sisi Chama cha Wananchi CUF tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chadema wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. ACT wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na NCCR Mageuzi. Lakini kazi yetu sisi ni kuihoji na kuikosoa na serikali na kutoa mapendekezo, lakini pale ambapo tunaona kabisa kwamba serikali kweli imekosea, tunapaswa kuilaumu serikali na kuieleza serikali kwamba hapa mmekosea, natakiwa mfanye 1 2 3. Lakini pale ambapo serikali imefanya vizuri, na niwaeleze tu Watanzania wanaonisikiliza, sisi CUF tangia mwaka 1995 tumeweka kwenye manifesto yetu ya Chama cha Wananchi CUF kipindi chote cha uchaguzi mwaka 2095, mwaka 2000 na mwaka 2010 ambako tumesimamisha mgombea wa urais. Tumetembea Tanzania mzima na manifesto ya CUF, ilani ya CUF, tukiwaeleza Watanzania kwamba kila shilingi 100 inayotoka kwenye madini yanayotoka Tanzania, kwenye almasi, kwenye tanzanite na madini mengine, Watanzania wanapata shilingi 3 tu. Maana yake 3%. Kwa hiyo kila shilingi 100 tunapata shilingi 3 zinabaki Tanzania, shilingi 97 zinaenda wapi? Kwa wazungu nje. Ilani ya Chama cha Wananchi CUF mwaka 95 tumeeleza hivyo, ya mwaka 2000 tumeeleza hivyo mpaka mwaka 2010. Kwa hiyo tulivyoingia ndani ya bunge kwenye serikali hii ya awamu ya 5, na mimi nikabahatika kuwa miongoni mwa wabunge ambao nimetokea Mtwara mjini. Tunapofika kutetea na kuhoji serikali, ni lazima tuanze kwanza kuangalia manifesto zetu za chama chetu zinasemaje. Tukaona kwamba madini sisi ndo kwanza tumesema tukichukua nchi tutahakikisha kwamba tunaleta mikataba bungeni. Tunapitia upya mikataba yote ya madini, mikataba yote ya mafuta, kwa sababu Watanzania hawanufaiki nayo chochote. Kwa hiyo alivyokuja Rais Magufuli ambaye ni wa CCM akaleta zile tume za Profesa Mruma na Profesa Usoro zikionesha kabisa kwamba namna gani Watanzania tumeibiwa. Kwa hiyo sasa tufufuke tena upya kwenye rasilimali ya madini. Na sisi kwenye ilani ya Chama cha Wananchi CUF zote ilani zetu zote tumeweka. Maana yake sisi tukasema kwamba huyu Mheshimiwa Magufuli amechukua ilani ya CUF anaitekeleza CCM, sababu sisi tumeanza mwaka 1995 kwenye uchaguzi wa kwanza kuwaambia Watanzania kwamba Watanzania hawanufaiki na madini yao. Kwa hiyo katika mambo kama hayo sisi kama Chama cha Wananchi CUF lazima tuunge mkono, kwa sababu tunaona kabisa Rais Magufuli na CCM yake kachukua mambo ya CUF na anatekeleza kwa maslahi ya Watanzania. Sasa upinzani sio kupinga kila kitu. Yaani naomba ieleweke na ifahamike kwamba upinzani sio kupinga kila kitu. Na sisi tunaeleza sera mbadala, sio kupinga. Yaani hii lugha ukisema upinzani kama mtu anapinga anakuwa mbishi hivi na nini. Sisi tunaeleza sera mbadala na sera yetu sisi kwamba madini yawanufaisha Watanzania. Sasa iweje kwamba niambiwe na chama fulani, bwana wewe pinga kwa sababu wewe umechaguliwa, hauko CCM, wewe ni pingi. Lakini pia tunaeleza, yani mimi nilioenda shule, nilioelimika, mtu mmoja anasema philosophy, kuna kitabu kimoja kiliandikwa na Ishumi na Nyirenda cha saikolojia, anasema philosophy is the study of fundamental questions why. Kwamba falsafa maana yake ni somo linalokufanya wewe kujiuliza kwa nini hicho unachokiambiwa. Huwezi kuambiwa tu kwamba nenda kapinge sera ya madini, kapinge hata kama anufaisha Watanzania, na unakuja ndani ya bunge unakuja kupinga. Kwa hiyo sisi kuna mambo ambayo tunapinga, na kama umesikiza hotuba zangu ndugu mwandishi wa habari, umenisikia mara nyingi, kwa sababu nimekuwa miongoni mwa wabunge wachache tunaochangia sana ndani ya bunge. Wakati serikali inapokosea, ninaikosoa serikali, ninairekebisha serikali, lakini pale ninapofanya mambo ya msingi kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania, na vyama vyote viko kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania, kuwafanya Watanzania waishi maisha mazuri, na sisi sera zetu kwamba Watanzania waishi maisha ya furaha, ni lazima tuunge mkono sera ya madini. Pale ambapo tunatakiwa kuwakosoa, tumewakosoa serikali mambo mengi kupitia korosho, kupitia nini, tumewakosoa ndani ya bunge. Kwa hiyo mimi niseme upinzani sio kupinga kila kitu. Wabunge wengine chama wale walikuwa wabunge kupitia Chama cha Wananchi CUF, hatima yao ni kuendelea kuwa Chama cha Wananchi CUF, kwa sababu huwezi kuwa ni mbunge ambaye umepata ubunge wako kupitia Chama cha Wananchi CUF, lakini ukawa unakitumikia chama kingine. Yaani leo huwezi kuwa mbunge wa CUF alafu ukawa unakitumikia chama cha ACT Wazalendo.
Unakijenga ACT Wazalendo kwa mfano, au unaijenga Chadema, lakini wewe ni mbunge wa chama cha wananchi CUF. Hatima yao ni kurudi kwenye mstari na sisi kama chama kupitia maamuzi ya vikao vikuu vya chama tunasema tulikuwa kwenye mgogoro, sasa hivi kila ambaye anaona kwamba mgogoro umeshaisha anakaribishwa kwenye chama, anakaribishwa kwenye kujenga chama. Lakini katu chama hakitakubali hata mara moja kwamba kuona mbunge wa CUF anatumia rasilimali za CUF, fedha za CUF, anajenga chama kingine ndani ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wabunge wote wa CUF kufika ofisi kuu, ndiyo makubaliano ya chama, wafike ofisi kuu Buguruni kama alivyofika Mheshimiwa Hamidu Bobali, Hassan Bobali, na wengine wapo tu wengi wanatupigia simu kwamba wako tayari wanarudi kwenye mstari. Sisi tunawakaribisha sana kwa sababu CUF ni moja, na siku zote hakuna taasisi ambayo watu hawagombani. Hata ndani ya nyumba mke na mume wanagombana, watu wanapigana, lakini mwisho wa siku wanakubaliana. Lakini kubwa zaidi sisi mgogoro wetu umemalizwa na mahakama. Kwa hiyo hakuna namna yote, hakuna chombo cha sheria zaidi ya mahakama. Kwa hiyo sisi tunawataka wabunge wote wakae kwenye mstari, na wengi wao wako tayari kukitumikia chama. Wale ambao wataamua kwamba wanaamua kuhama chama, mlango uko wazi, kwa sababu ni haki yako wewe kama Mtanzania kujiunga na chama chochote unachokitaka. Lakini katu hatutakubali kama chama cha siasa kwamba mbunge amepatikana kupitia CUF alafu atumie rasilimali za CUF kujenga chama kingine. Kabisa Watanzania wafahamu kwamba Mtendeni ni maeneo mawili ya pale Zanzibar, Mtendeni na Vuga, ndipo tumerudisha zile bendera. Zimerudi kwa kufuata taratibu za kawaida, kwa sababu waliofanya lile tukio baadaye walikaa na walivyoona kwamba tumechukua hatua, na tuliwaambia wanachama wetu wa chama cha CUF wasipige vurugu, wasilipize visasi. Tukawaambia kwamba tulieni, sisi tunachukua hatua za kisheria. Tukaripoti kwenye vyombo vya dola, tukaripoti ofisi ya msajili ambaye ndio mwangalizi wa vyama vya siasa vyote Tanzania. Narudia tena, tukaripoti kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambaye ndio mwangalizi wa vyama vyote vya siasa Tanzania. Na hakuna nchi ambayo kuna chama cha siasa ambacho hakiko chini ya serikali duniani. Nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda Rwanda, Kenya, kila chama cha siasa kiko chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa duniani. Kwa hiyo Watanzania wasidanganywe, wasipotoshwe kwamba eti CUF inabebwa na msajili na nini. Na sheria hii tuliyopitisha juzi hapa bungeni, tumepitisha sheria kwamba vyama vyote sasa vya siasa hata vikifanya mkutano wa siasa, kwa maana kwamba mkutano mkuu, ni lazima msajili aweze kuhusika. Mamlaka ya serikali inayoshughulika na vyama vya siasa ni ofisi ya msajili wa serikali. Wenzetu upande wakati tuko na mgogoro upande wa Maalim Seif Sharif Hamad, walivyoona kwamba mamlaka ya serikali lazima ihusishwe, wakaenda kumwalika yule meya wa Ubungo Jacob, wakamwalika Nambatia kwenda kuongeza akidi kwenye upande wao juu ya wajumbe wa baraza kuu. Sasa mamlaka manake ni chombo, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi kama CUF tumeialika pia, tumeipa taarifa pia kwamba tumefanywa hujuma hizi, sababu tukijibu mapigo kwa kutumia wanachama wetu. Na mimi niwaeleze wa Tanzania kwamba CUF ina nguvu kubwa sana. CUF ina wanachama ambao wanaweza kufanya lolote wakiamua. Lakini sisi tumeamua kufanya siasa za kistaarabu. Tumeamua kukaa kimya, tumeamua kuwaeleza tusichokozeke, na tunatoa wito, tunaendelea kuwapa wito wanachama wetu nchi mzima wasichokozeke kwamba CUF inafuata taratibu zote kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tumetumia nini? Tumewaeleza vyombo husika kwamba kuna wanachama wa chama fulani wanatufanyia vurugu, wanavunja matawi yetu, wanachoma bendera zetu, wengine wamechukua bendera ya chama cha nchi CUF wakampa mbwa, alafu yule mbwa wanamwambia ashike na nini, aiparue parue. Sasa hivi vitendo ni vitendo vya kinyama, ni vitendo ambavyo sio vya kiungwana. Sisi kama CUF tumesema hatutatumia nguvu mkononi, tutatumia vyombo vya kisheria.